Waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen yuko katika kaunti ya Mombasa na aliongoza kikao cha mashauriano kuhusu masuala ya usalama na utoaji wa huduma kwa wananchi katika ukanda wa Pwani. Kikao hicho kilichowaleta pamoja viongozi katika kaunti za Pwani kinalenga kutathmini hali ya usalama pamoja na kuimarisha utoaji wa huduma za serikali kwa wananchi.
The question of police brutality is an issue that we must deal with and deal with it firmly. I have professed myself in the past that I will defend police officers who find themselves being facing prosecution because of doing their work. But it's not our job to defend police officers who commit crime. And what we see from that video, prima facie, is a criminal activity, a conglomeration of police officers beating young people. And I must say that I'm sure the IG, you must have seen the IG has issued a statement. We consulted earlier with the IG. The IG has already deployed the internal unit team. The IPOA has also deployed a team to go and carry out investigations. Those officers who will be found to have committed that act will be arrested, they will be charged, and I can assure you that they will also lose their jobs if they are found to be guilty.
Katika mkutano huo, Waziri Murkomen aliandamana na Waziri wa Madini na Uchumi wa Bahari. Katika mkutano huo, Waziri Murkomen aliandamana na Waziri wa Madini na Uchumi Samawati Ali Hassan Joho, gavana wa kaunti ya Mombasa, wabunge, maseneta pamoja na wakuu wengine kutoka katika serikali ya kitaifa na wale wa kaunti. Waziri Murkomen anatarajiwa kufanya tathmini ya kina ya hali ya usalama katika ukanda wa Pwani, huku akishirikisha viongozi wa eneo hili, timu za usalama ya kitaifa na zile za kaunti, maafisa wa utawala wa serikali ya kitaifa ngao, pamoja na kamati za amani. Majadiliano haya pia yalizingatia changamoto za kiusalama, mikakati ya kudumisha amani na namna gani wataboresha utoaji wa huduma muhimu kwa wananchi wa ukanda wa Pwani.
In such cases, we must show that the National Police Service and the government of Kenya does not condone police brutality. On the juvenile gangs, I want to say that we have made significant progress. We want to partner with the leaders to find ways of making sure that we eliminate this problem completely. We need to have a Kazi sort of climate works program or Kazi Mtaani sort of a program that will ensure that they are engaged, and also a program to support them to go to technical colleges so that they can be able to live a different life. We did recruitment recently, so the 10,000 police officers recently recruited are now undergoing training, and by October, September, October, they will all have been deployed to help improve the strength on the ground. And I must say that a lot of work is going on, and because the president has declared that this is the year that we must work to eliminate the problem of drugs in the country, I have shared the strategies with the leaders. Our work is to ensure that we eliminate, arrest the main traffickers, the transporters, and as the president announced, we are going to go also not just for the drugs or not for arresting them, we'll go for their properties and to make sure that those properties are sold and the resources are used to build rehabilitation centers.
Nikiripotia Al Haajar TV kutoka kaunti ya Mombasa, langu jina ni Mohamed Atiba Abdallah.